Ni kana kwamba mambo ambayo tumeamua kuyafanya hatukuwa tumeyaweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nilikuwa nimeandaa ujumbe wa Bwana ambao nataka tujifunze kuihusu neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Bwana alikuita kwa kusudi fulani.
Atĩ mũtumia ũcio aarĩ mũtumia wa mũriũ wa mũnabii.
Ujumbe wetu, kichwa cha ujumbe wetu, kama unaandika uandike, kama una record record. Ujumbe wa kichwa chetu inasema ya kwamba simama uvae mavazi yako ya kifalme. Bwana Yesu apewe sifa. Simama ukavae mavazi yako ya kifalme. Leo ninaenda kukuvalisha mavazi ya kifalme ambayo ninaenda kukukutanisha na mwenye haya mavazi, na wakati utakutana na huyu mfalme atakuvaisha mavazi. Mavazi uliyokuwa nayo yalikuwa yamechakaa, mavazi uliyokuwa nayo yalikuwa na vumbi, mavazi uliyokuwa nayo yalikuwa na matusi, mavazi uliyokuwa nayo ni yale walikuwa wanasema vile umeachwa. Lakini siku ya leo ninakukutanisha na Bwana akuvalisha mavazi ya kifalme,
Tũrateng'era nĩ tondũ gũteng'era.
Na haya mavazi
Andũ anyu makũria atĩrĩrĩ, warĩa warĩire na ciana ciaku?
ni mazuri, Na haya mavazi ukiwa unataka kuyavaa, kuna masharti ya wewe kuweza kuyafanya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi ninakuambia uandike, na kama uandike urekodi, kwa sababu siku kama hii ya leo ninataka nikwambie, siku kama hii ya leo, JESUS IS THE WAY in, huu ndio mwaka wa saba, na leo ningependa kuambia, ikiwa mwezi wa saba, umwambie Bwana jambo ya kwamba ninapomalizia huu mwaka, ninapomalizia huu mwaka, ninataka nione mambo ambayo Bwana umenitendea. Ninataka mambo yaliyokuwa nimevalia